Mashirikiano yako katika aina kuu mbili. Kuna zile bilateral, yani nchi na nchi mnakaa na kuangalia maeneo ya mashirikiano, lakini kuna mashirikiano ni multilateral. Na kwenye upande wa mashirikiano ya kimataifa, multilateral organizations, IMF, World Bank, African Development Bank, na wenyewe huwa tunakaa nao. Kwa hiyo kuna miradi unakuta tumepata multilateral financing kwenye mabarabara, kwenye madaraja na miundombinu mingine, bandari, airport na kadhalika. Sasa hii ni bilateral partnership. Sasa Wajapani kwa namna ambavyo tunawajua wao huwa wanapenda muanze kujadiliana concept, alafu mdevelop mradi pamoja, alafu utaalamu uambatane na wao kufinance. Kwa hiyo kwenye mashirikiano nao, hiyo ndiyo direction ambayo tunaichukua. Tunawaambia sisi, kwa mfano nimeomba tuwe tuna transport master plan, yani master plan ambayo tunajua miaka mpaka 2050 mahitaji ya barabara, madaraja na barabara hizi na madaraja ziunge vipi na reli. Na kwa mfano ukienda pale Dodoma SGR tumefungua, lakini abiria wakishuka kwa wakati mmoja kuna changamoto nyingine zinajitokeza, parking na kuaccommodate. Kwa hiyo ile transport master plan inakuwa imeshirikisha sekta zote kufungamanisha mipango na utekelezaji wake. Kwa hiyo kimoja ya vitu ambavyo tumeomba ni tushirikiana nao kwenye transport master plan ili ujenzi wa miundombinu ya barabara, madaraja ufungamanishwe na mipango ya ujenzi wa reli, airport na hata bandari. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo linakuja, lakini modo ya Wajapani wao wanataka mwanzie kuumizwa vichwa pamoja, concept, mtengeneze mradi, alafu huo mradi walete fedha na hiyo miradi ijengwe na kampuni za Kijapani. Tunaongea nao kuhusu flyover ya pale Moroko. Kama mnavyojua sasa hivi lazima tufikirie dunia inakoenda. Sehemu ambapo kuna mapishano ya barabara, yani junction na foleni kubwa, mataa bado sio teknolojia nzuri ya kuwaisha wasafiri na wasafirishaji. Kwa pale kwa mfano Moroko tunashirikiana nao kusanifu ujenzi wa flyover, lakini hata pale Tazara njia panda, watu ambao wanapita chini bado wanalalamika kuna kuchelewa. Kwa hiyo pia upande wa Japani wanaangalia namna gani pale tunaweza tukafanya improvement ili pande zote zisimame hata kidogo, na maeneo mengine ambayo yanahitaji kwa mfano pale Dodoma jana wakati wa ziara kuna sehemu ambapo ile barabara ya Pete inayozunguka Dodoma kuna sehemu inakutana, alafu barabara zote tunaweka roundabout. Tukasema hapana, pale inabidi tuweke interchange. Yani nikasema kwa design ya pale hizi flyover za Dar es Salaam itakuwa ni cha mtoto, yani Dodoma itaipita Dar es Salaam kwa hii mipango ambayo tunaipeleka pale barabara ya Pete inapoungana na Morogoro Road kuingia mjini.
Nimekuja na watu ambao wamebobea katika kujenga miundombinu bora ya kudumu. Kama mnavyofahamu, Japani ni nchi ambayo inatikiswa sana na matetemeko ya ardhi, vimbunga. Kwa hiyo wao walidhamiria na wakatekeleza ujenzi wa miundombinu bora na ya kudumu ambayo inaweza kuhimili majanga kama hayo. Kwa hiyo sasa wao wamejitosheleza na wanaona kwamba wanayo nafasi ya kuchangia, sio kwa Tanzania tu, ni mpango mzima wa kuchangia Afrika. Inaitwa Program for Infrastructure Development for Africa. Kwa hiyo wanaenda kila nchi, wanabeba makampuni makubwa ambayo yamebobea katika ujenzi wa miundombinu. Na ninaposema miundombinu, ni miundombinu yote unayoijua, kuanzia barabara, kuanzia madaraja, kuanzia airports, kuanzia ni kila kitu. Kwa hiyo haya ni makampuni makubwa, ni jumuiya ya wanachama 194. Hawa niliokuja nao ni wanachama tu 60. Tungependa sana wangekuja hata 194, lakini hiyo ni fursa ya baadaye. Na Kwa kuwa mwitikio umekubwa kwa watu wetu, taasisi binafsi, watu wenye makampuni yanayoshughulika na ujenzi nao miundombinu, tunaamini kwamba leo baada ya mazungumzo haya kutakuwa sasa na networking na hata kufikia mikataba ya kufanya kazi za ujenzi wa miundombinu.
Pamoja na makampuni ambayo yanajihusisha na bidhaa zinazohusika na ujenzi nchini Japan na kuwakaribisha kuja nchini Tanzania. Kwa hiyo huu ni ujumbe wao wa kwanza umekuja, tunategemea kutakuwa na ujumbe mwingine mwezi Januari kuitikia mwito huu pamoja na haya mazingira bora ambayo Mheshimiwa Rais ameyaweka nchini kwetu. Na leo tumekaribisha makampuni zaidi ya 100 ya Tanzania kuja kukutana na haya makampuni 60 kutoka Japan, kukiwa na malengo mawili. Moja, kubadilishana uzoefu wa namna gani makampuni ya Kijapani yameweza kuongeza ubora wa miradi yao pamoja na ujenzi wanaofanya hasa kwenye mazingira magumu. Japani ni kisiwa, lakini ni kisiwa ambacho kinakumbwa na dhoruba nyingi pamoja na matetemeko na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni swala la uzoefu, lakini pia swala la pili ni swala la kushirikiana, namna ya kuunda umoja wa makampuni ya Japan pamoja na Tanzania joint venture, ili waweze kufanya kazi za ujenzi pamoja hapa nchini kwa maendeleo ya Wajapan, hasa kwa kupata uzoefu kutoka kwa maendeleo ya Tanzania, hasa kwa kupata uzoefu wa wenzetu kutoka Japan. Jambo la kwanza naweza kusema kwamba moja, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la uwekezaji kutoka barani Asia, na katika nchi ambazo zimekuwa mstari wa mbele sana kuleta uwekezaji huu ni pamoja na nchi ya China. Lakini tumeona siku za karibuni Mheshimiwa Rais akifungua mahusiano ya kidiplomasia na nchi nyingine, ukiacha China na India ambao wamekuwa wakiongoza, Mheshimiwa Rais ameongeza nguvu Indonesia, ameongeza nguvu South Korea, lakini pia na Wajapan na wenyewe wameanza kuamka. Wajapan wamekuwa wabia wa maendeleo pamoja na uwekezaji kwa Tanzania kwa muda mrefu, lakini hawajaja kwa nguvu hii kubwa. Hii nguvu kubwa ambayo tunaiona sasa hivi ni kutokana na jitihada za Mheshimiwa Rais, na matarajio yetu ni kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda ushiriki wao utakuwepo si tu kwenye miundombinu ya Dar es Salaam kama lile daraja la pale Tazara pamoja na gerezani, lakini tunaamini kwamba kuna miundombinu mingi sana ambayo makampuni ya Japan kwa kushirikiana na Watanzania wataifanya pamoja nchini. Uchumi wa Tanzania na Japan au ushirikiano wa kiuchumi kwa sehemu kubwa umekuwa katika sekta hizi za ujenzi, za miundombinu, lakini pia Wajapani wamekuwa wadau wetu sana wa maendeleo kwenye sekta kama za uvuvi, lakini pia sisi ni soko, wao ni soko kubwa sana la bidhaa za kilimo kutoka Tanzania. Tunafahamu kwamba ufuta wa Tanzania unakwenda nchini Japan, lakini pia kahawa ya Tanzania inakwenda nchini Japan. Wanasema takwimu za kule Japan, 70% ya Wajapan wakiulizwa kahawa ipi ambayo wanaipenda zaidi ni kahawa ya Tanzania. Imekuwa na soko kubwa kufikia kiwango kwamba isipopatikana kahawa ya Tanzania watu huwa wanachukua kahawa za nchi nyingine, wanaweka kiwango kidogo cha kahawa ya Tanzania ili mradi waseme kahawa ya Tanzania imo mle ndani. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa Watanzania, na tumekuwa tukihimiza kwa kushirikiana na ubalozi wetu nchini Japan kwamba Watanzania waweze kulima kahawa kwa wingi, pia waweze kupeleka kwenye soko la Japan kwa sababu soko lipo, likiwemo pia bidhaa za ufuta. Kwa hayo ni maeneo ambayo tunatarajia kadri siku zinavyozidi kwenda yataendelea.